Group stage ni kuhusiana na michezo yako ya nyumbani unaifanyaje.
Ndio.
Ukiweza kuicapitalize vizuri michezo yako ya nyumbani, maanake una qualify group stage ukiwa na pointi zako 9. Sasa kuzipata ndo inakuwa ndo kitu ambacho kinabaki kwako. Na recently ushiriki wa Simba katika michuano hii imeonyesha kwamba namna gani wanaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Achilia hiyo swala la Jwaneng Galaxy kuja kushinda hapa ni jambo ambalo limetokea, kwa hiyo wanatakiwa kulifunika na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu unbeaten yao kuanzia mechi dhidi ya Red Arrows tena hapo. Wataenda hivyo kwa muda gani? Kwa hiyo ni mechi ambayo wanapaswa kushinda. Unajua mechi ya kwanza katika group mara nyingi inakuja na surprises nyingi sana.
Ndio.
Kwa maana kwamba ndo mara ya kwanza mnakutana baina ya Simba na ASEC. ASEC mwenyewe anaweza kaa anakuja hapa akiwa anajua Simba ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Anajua kama kwa kipindi cha hivi karibuni timu nyingi zimekuwa zinakuja hapa na kufa. Al Ahly kafa, Vita kafa na timu nyingine nyingine. Kwa anakuja akiwa na hiyo record ya kujua kama hapa si sehemu salama sana. Kwa hiyo nadhani ASEC Mimosas atakuwa anakuja na tahadhari kubwa sana. Kwake point moja itakuwa ni bonus. Hawezi kuja straight na kushambulia na kutaka kudominate kila kitu. No, I think atakuja with all the respect ya kwamba hii ni sehemu ambayo watu wengi huwa wanakufa. Ataichukua point moja kwa sababu anajua mchezo unaofuata anaenda kucheza nyumbani na mtu mwingine yoyote. I think kama ni Berkane or somebody anaenda kucheza mchezo wa nyumbani. Then anajua atakuwa na raundi ya pili ya kucheza na Simba nyumbani. Kwa hapo sasa atakuwa amejua hii current Simba iko na squad ya namna gani na anatakiwa kuiapproach kwa namna gani. Kwa hiyo for me nadhani bado ni game ambayo ina hang in a balance ya kwamba Simba anakuwa ni favorite wa huu mchezo. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye ataweza kutuliza nerves za wachezaji wake, yani ule mwemko wa wachezaji wake wataweza kuumonitor vipi ile pressure ya watu kutaka ushindi na namna gani wataweza kutumia nafasi ambazo watazitengeneza. ASEC watajitahidi kuhakikisha kwamba Simba anapata nafasi chache kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo hizo chache zitakazopatikana watazitumia vipi? Sijui kama umenielewa. Ya, hicho ndio kitu cha msingi. Of course watakuwa na lack baadhi ya wachezaji katika eneo la ubunifu, kwa maana kwamba wakina Morrison, wakina Chama, maybe Kibu ambao wanakosekana kutokana na sababu mbalimbali, lakini isiwe sababu ya kujiangalia, yani kujiangalia chini, yani ya kujishusha. It's time wa pump mioyo yao, pull up their socks na kwenda kupigania pointi tatu za huu mchezo kwa sababu ni muhimu sana.
Sports Arena.